Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, furaha nyingine tena nilionayo ni kwa ajili ya kukaribisha katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Na saa hii na wakati huu tunakwenda na somo letu la tafakari ya siku. Somo la leo tunalokwenda nalo ama kichwa cha somo ni bila Yesu hatuwezi. Leo tunakwenda kuangalia katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 21. Tutaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza na tuone Roho wa Mungu anatufundisha nini katika tafakari ya siku ya leo. Karibu tuende pamoja hadi mwisho wa tafakari yetu ili Roho Mtakatifu akaweze kutufundisha. Katika jina la Yesu Kristo nimekukaribisha. Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuweko pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaona katika mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne ambaye tumesoma katika kitabu cha Yohana sura ya 21 inaelezea jinsi ambavyo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake. Na alijidhihirisha, huu ni wakati ambapo Yesu alikuwa wanafunzi walikuwa wamekata tamaa. Ni wakati ambapo wanafunzi hawa walikosa tumaini. Waliona sasa Yesu hayupo tena na sisi, tuliacha vyote, tukamtumaini yeye, tukamtegemea yeye, sasa ametuacha. Yuko wapi sasa? Ndio huyo amekufa. Sasa hatujui kitu gani kitakachoendelea. Je, yale ambaye alituanzishia, ile kazi tulikuwa tunafanya naye, twaweza kuiendesha sisi wenyewe? Na tutaiendeshaje wakati yeye hayupo? Yeye ndo alikuwa mbeba maono wa huduma ambayo tulikuwa tunaifanya. Yeye ndo alikuwa kiongozi wetu katika kuendesha huduma hii. Yeye ndo alikuwa anatuongoza tuende wapi, tufanye nini, anatupangia, wewe na wewe nenda huku, wewe na wewe nenda huku, sasa hivi fanyeni hivi, leteni hiki. Sasa nani atakayetupangia? Kwa maana nyingine ni kwamba hao wanafunzi walikuwa hawajui chochote, hawawezi chochote bila Yesu. Na huo ndio udhihirisho halisi kulingana na yale ambayo tumeyasoma mahali hapa, ya kwamba kafika mahali walipoona kwamba sasa inakuwaje. Petro akasema, jamani, Yesu alinikuta nikivua samaki. Sasa huko ndo narudi niendelee kuvua samaki ili niweze kupata chakula. Sasa hali ambayo walikuwa nayo ilikuwa ni hali ya upweke, hali ambayo ilikuwa haionyeshi dira yoyote kule mbele yao. Ni hali ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kila kitu kimesimama na hawana safari tena. Sasa kila mtu naangalie atafanya nini. Petro kama kawaida yake, watu wengi wakawa wakimuita kimbelembele, maana alikuwa mwepesi sana katika kila jambo. Hata katika hili tunamwona naye alikuwa mwepesi. Ukisoma katika huu mstari wa tatu anasema, Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Maana anaona sasa haya mambo gani haya? Mimi kwa sababu nilikuwa navua, nilikuwa na biashara yangu kule nyuma. Yesu amekuja kunitoa kwenye biashara yangu. Acha nirudi kwenye biashara yangu, maana sasa tumaini langu liko wapi tena? Sasa ukiona mstari huu wa tatu ukiendelea, anasema mstari wa tatu ukiendelea, anasema nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda Nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Kuna kitu hapa nataka tujifunze. Kitu gani tunatakiwa kujifunza hapa? Kumbuka kwamba Petro, wakati Yesu alipokuwa akiwauliza wanafunzi wake kwamba watu wanasema, nyinyi huko mnapopita pita mnasikia watu wakisema mimi ni nani? Wengine akasema wewe ni Elia, wengine akasema, lakini Petro akasema wewe ni Masihi. Na ndio Yesu Kristo akasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo malango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Kwa maana kwamba kuna kitu ambacho Yesu Kristo alikiweka ndani ya Petro, na kupitia hicho Petro haisingewezekana tena kwake kurudi nyuma kufanya yale ambayo alikuwa akiyafanya zamani. Sasa hatusemi kwamba kurudi kwenda kuvua samaki ilikuwa ni dhambi, kwamba anarudi kwenye dhambi. Hapana. Kwa sura ya leo ama kwa mtazamo wa leo ama kwa mfano ambayo tunaweza kutumia, tunaweza tukasema kwamba baada ya Yesu Kristo kumtoa Petro katika dhambi akamuingiza katika utukufu wake. Sasa amefika mahali Petro hamuoni tena Yesu, kwamba kuna hali ambayo alikuwa anaenda nayo, alikuwa anaiona iko vizuri, maana anamuona Yesu. Sasa akaona mimi nirudi zangu nikaendelee kufanya nilikuwa nikiyafanya, maana huyu mtu amenidanganya. Mimi nilikuwa na labda mathalan tutoe mfano, mimi nilikuwa naiba ndio maana nilikuwa naishi. Mimi nilikuwa nafanya biashara za utapeli ndio maana nilikuwa naishi. Mimi nilikuwa nadhulumu watu ndio maana nilikuwa naishi. Sasa huyu mtu amenitoa kule akaniambia okay, yale mambo nilikuwa nayafanya ni mabaya. Maana kuna wakati Yesu Kristo alimwambia wewe umekuwa mvuvi wa samaki, lakini kuanzia sasa nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Kwa maana yake ni kwamba anamwambia yale ulikuwa ukiyafanya zamani hautayafanya tena. Kwa hiyo kama ni maisha ya dhambi mtu alikuwa akiyaishi, Yesu Kristo anasema hutarudi kufanya ile dhambi tena. Alafu tunaona hapa sasa Yesu haonekani tena mbele za Petro, alafu Petro anatamani kurudi tena kule kule mahali alikokuwepo. Na uangalie ni kwamba Yesu amejidhihirisha sasa kwao. Anaenda kuvua samaki, anafika pale anakuta usiku kucha wanang'ang'ana wanang'ang'ana wanang'ang'ana, hakuna kitu kinachofanyika. Sasa niyachukue haya katika maisha yetu ya wokovu. Ni kweli inawezekana kabla mtu hujaokoka ulikuwa unaishi maisha mazuri kulingana na yale ulikuwa ukiyafanya, lakini yalikuwa ni dhambi. Lakini pamoja na kwamba yalikuwa sio mambo ya kumpendeza Mungu, uliishi vizuri. Kama ulikuwa unaiba, uliishi maisha mazuri. Kama ulikuwa una whatever, chochote ulichokuwa unafanya katika hali ile ya wakati ule, bado ulikuwa inakufanya uishi vizuri. Na leo ukaja ukasikia habari za Injili ya Yesu Kristo na ukakubali ukampa Yesu maisha yako. Katika ule mwanzo wa kuwa na Yesu, yani baada ya kumpokea Yesu, mimi nakiita ni kipindi cha honeymoon. Kwamba ni kipindi ambacho ukigeuka hivi Yesu yupo, ukigeuka hivi Yesu yupo. Yani kila unajisikia kwamba umebebwa. Yani unaona kabisa kwamba hali ulionayo sasa hivi ni furaha tu ndani ya Yesu. Lakini siku zinapozidi kuendelea, kuna wakati ambapo ili Yesu Kristo aone kwamba umeanza kukua ama vipi, anakaa pembeni kidogo kama vile hayupo. Ulikuwa ukiita ndio unasikia mtu akiwa ametoka tu kuokoka, anakuwa na shuhuda nyingi sana. Nilikuwa nimepungukiwa na hiki, nikaomba, nikamwona Mungu amefanya. Ile anatengenezewa mazingira ya kukuza imani yake na kuendelea kumwamini Yesu kwamba Yesu Kristo yupo. Kwa hiyo Yesu Kristo mimi inakiita hicho kipindi cha mtu huyu na Yesu Kristo ni kipindi cha kuwa cha kwenye honeymoon. Sasa na watu ambao waliooana, watu waliooana kipindi kile cha mwanzo, wanapo baada tu ya ndoa, wanaenda zao honeymoon. Watalala na kushinda pamoja, mume aendi kazini, kama ni mke anafanya kazi aendi kazini, yani kuanzia asubuhi, mchana, usiku, asubuhi, mchana, usiku, mnaonana hapo. Lakini kile kipindi kina wakati wake na muda wake ukiisha, inabidi watu murudi kwenye maisha ya ukweli. Tunasema reality. Real life. Yale maisha ambayo asubuhi bwana ataamka aende kazini, labda mke sijui aende kazini ama mama ni whatever, chochote, kama anafanya biashara, kama ni vipi, kama ni mama wa nyumbani, lakini baba ataamka aende kazini, mama atabaki akifanya kazi ya nyumbani. Baba ataamka aende kazini, mama ataamka aende kazini. Hamuonani tena mpaka jioni Labda saa nyingine mchana, sijui inategemea mnafanya kazi wapi, kazi gani, mnaweza mkaonana saa ngapi. Jioni, na mkija mkionana, kumechoka na mambo ya kazini, naye kachoka na mambo ya kazini. Ule muda mzuri ambaye mlikuwa nao wakati ule wa honeymoon unaanza kuonekana kwamba unapotea. Na unapotea kwa sababu muda sasa unakuwa ni mchache wa nyinyi kuwa na muda wenu wa kuzungumza, sijui kucheza, kuongea, kufanya nini, unakuwa ni mdogo sana. Dakika mbili mmekutana hapo, mara mama angalie sasa, maana sasa mmerudi kwenye maisha ya kikweli, mama inabidi angalie jikoni. Haya, chakula hamjakaa vizuri, mmekula hamjakaa vizuri, inabidi mkapumzike, mulale kwa sababu kesho mnaamka saa 12 mnaenda kazini. So ule muda mlikuwa nao honeymoon mnaongea mpaka saa 8 ya usiku, mpaka saa 11 saa nyingine mnakesha hamlali, unakuwa haupo tena. Kwamba kulala lazima mlale kwa sababu mtasinzia kazini. Sasa huo ni muda, inaenda ile hali, inaenda ile hali, mwisho inafika mahali mnakuwa busy. Kiasi ambacho hata wakati mwingine hata kuonana sasa inakuwa ni kwa nadra nadra. Wakati gani? Wakati ambapo sasa majukumu yanaanza kuongezeka na kuzidi ndani ya nyumba. Kwa hiyo kipindi hicho sasa mtu unaanza kuhisi kama vile haupendwi. Ama kipindi ambacho sasa mtoto amezaliwa, unaona sasa pale nguvu ya mama inaanza kugawanyika. Kazi, mtoto, mume, majukumu ya nyumbani. Hayo yote sasa yanamhusu mtu mmoja. Kwa vyovyote vile ina maana kwamba kuna hali fulani ambayo itaonekana kwamba inatetereka. Sasa hiyo hali ndio mtu anakuwa nayo. Hasa inafika mahali mtu anaona ama mume kazi zimezidi, labda amepanda cheo ama hivyo, kazi zinakuwa mara amesafiri mara hivi, tayari mwanamke anaona kwamba hapendwi tena. Lakini hayo yanakuwa ni maisha ya wakati. Kwa sababu tumeona wakati wa kuoana mmekuwa honeymoon, kama ni ya wiki, ni ya wiki mbili kulingana na mpangilio wenu, mnakuwa na muda wa kutosha wa kurelax na kuongea yale mnayoyataka. Lakini unapofika katika muda huu hakuna tena muda wa kurelax, na muda wa kurelax unakuwa umeisha. Kwa hiyo haya yanakuwa sasa ni majira mengine katika kipindi chingine.